Karibu sana katika sehemu ya nne ya kipindi chako cha njia tatu za kutibu PID. Ni hipi hizo njia tatu? Ziko njia tatu za kutibu changamoto ya PID, lakini kabla ya kuzijua njia tatu ni zipi, ni lazima tujue, je, uko katika hatua gani ya ugonjwa wa PID? Uko hatua ya kwanza, uko hatua ya pili, ama uko hatua ya tatu kwenda ya nne? Hatua ya kwanza ni kuwa na changamoto ya PID ambayo imediri kwa kipindi cha miezi 3. Umeweza kuona maumivu ya hedhi, umeweza kuona damu ambayo inayotoka katika hedhi haieleweki, ina harufu, lakini pia unaanza kuona chupi yako inaanza kutoka ute mweupe na ambao unaikausha. Hii ni steji ya kwanza ya miezi 3. Na steji ya pili ni kuanzia miezi 6 kwenda mpaka mwaka mmoja. Hapo utaona dalili zipi? Dalili za hapa ni maumivu makali yasiyo ya kawaida chini ya kitovu, yaweza kuwa ndani ya siku za hedhi ama nje ya siku za hedhi. Lakini dalili ya pili ni ipi? Kutoka ute sasa ambao umetoka katika rangi nyeupe na unaanza kupea katika namna ya rangi ya njano au kijani fulani, lakini ni ute sasa unaotoka wenye harufu, si kama ule ambao uko katika steji ya kwanza. Na steji ya tatu ni ipi? Ambayo ni kuanzia miezi 12, yani mwaka mmoja kwenda mpaka miaka 2 na kuendelea. Hii ni steji ya hatari sana ambayo ikiwa hautachukua hatua za matibabu unaweza ukapata changamoto ya kensa ya kizazi. Ni dalili zipi zinaweza kukupelekea kuwa uko hatua ya tatu? Kutokwa na ute wenye harufu masaa yoyote unayokuwa katika shughuli zako, yaweza kawa umekaa tu unashangaa ute umetoka wenye harufu. Lakini pia kusikia maumivu makali sana wakati unafanya tendo, huwezi kuhisi raha ya kufanya tendo na kuwa na maumbile makavu. Lakini ya tatu ni kuanza kuhisi dalili za kichefuchefu, dalili za tafrani ya tumbo, dalili za kama una ujauzito hivi. Hizo ni dalili ambazo zinakupelekea kuweza kujua kwamba uko katika steji ya tatu, na ukienda kucheki haukuti ujauzito. Lakini ya nne ni nini? Ya nne ni kuanza sasa kuwa na maumivu yanayokolea katika mzunguko wa kiuno mpaka nyuma katika kipindi cha hedhi na nje ya hedhi. Na maumivu haya yanaweza kufanana kabisa na maumivu ya kujifungua. Yaani unasikia maumivu makali sana ya kwenye nyonga ambayo kwa hakika siyo ya kawaida. Lakini steji hii ya tatu inayo madhara yake ambayo ni kumsababisha mwanamke kupata kensa ya kizazi moja, lakini pia kusababisha mwanamke kuweza kushindwa kupata ujauzito mbili, lakini ya tatu kuweza kuathiri afya ya ovari, kuathiri afya ya mayai ya mwanamke, na hii inaweza kupelekea mwanamke kuwa mgumba asiweze kuzaa tena. Hii ni changamoto ambayo ipo katika steji ya tatu ya ugonjwa wa PID. Na hapa tumeweza kuona ni steji zipi ambazo changamoto ya PID yaweza kuwa mtu yuko nazo. Wewe uko katika steji gani? Uko steji ya kwanza, uko steji ya pili, ama uko steji ya tatu? Tafadhali komenti hapo ili tuweze kujua wangapi wako katika steji gani, kupata jinsi gani ya kutengeneza mfumo ambao utatusaidia kuweza kutibu changamoto hii ya PID. Mbele yako ni MBARAKA MBWAMBO kutokea Afya Bora na Kipato Imara. Nasaidia watu kuweza kuboresha afya zao na kuwashauri namna gani ya kuweza kuzitunza afya zao hasa katika kipindi cha baadaye kinachokuja, kwani tunasema life equals to longevity, maisha ni katika kipindi kinachokuja. Usitoke hapo katika sehemu inayofuata kujua ni nini tunafanya ili tuweze kutibu changamoto hii ya PID. Usisahau kusubscribe channel hii ili kupata updates zote zitakazotoka kwa ajili ya changamoto hii na zingine zinazokuja katika wakati ujao. Weka komenti yako, wewe uko stage gani?